Tutawakinga vipi wake zetu, watoto wetu, jamaa zetu na moto? Ni kuwafundisha mambo ya dini yao, sheria za Uislamu, ni kuwafundisha adabu, wakawa na tabia njema, wakamjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu, wakamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfuata kwa yale yote aliyokuja nayo. Kwa tafsiri fupi, huku ndio kuwakinga ahli zetu na moto. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, miongoni mwa hivyo vilivyomo ndani yake ameumba umauti na uhai, ameumba afya na maradhi. Tunachokiogopa ni kufa katika kujikinga na maradhi mbalimbali. Lakini kufa ni jambo jepesi sana. Lakini je, umejikinga na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho yaumul qiyama? Hili ndiyo swala kubwa na ndiyo jambo kubwa ambalo tunatakiwa tuhusiane na kukumbushana juu ya swala zima hili. Kwa hivyo tuwafundishe wake zetu na watoto wetu waijue dini yao, waujue Uislamu wao. Kwani watukufu wa Islamu, ukirudi nyuma miaka 15 20, ni namna gani tumewapoteza viongozi wetu, mashehe wetu, wanawachuoni wetu. Na ndio hivi hivi kila tunavyokwenda na ndivyo tunakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, tujiulize, huu Uislamu tunauachia nani? Tunamwachia nani? Je, tunauweka katika mikono salama ya watoto wetu? Walillahi alhamdu, tunachukua juhudi kubwa sana na jitihada kubwa sana kuweza kuwafundisha watoto wetu waijue dunia yao. Walillahi alhamdu, jambo zuri sana. Lakini je, katika swala zima la kuwafundisha watoto wetu wamjue Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu, je, na hili nalo tunalipa kipaumbele kama tunavyolipa kipaumbele hili jengine? Tujiulize Waislamu, Uislamu tunauacha katika mikono ya nani? Sote tutakwenda kuulizwa. Na kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, nyuma zilizopita zishapita, wana walioyachuma na nyinyi mnayo mnayoyachuma. Ni yapi tunayoyachuma leo ili yakatusaidie mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukinga na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu? Uislamu tunamwachia nani? Kama vile ambavyo tunakwenda mbio huku na kule, kila mmoja mtoto wake asome shule, walillahi alhamd, lakini ni kwa munasab wa dunia tu na kwa munasab wa kuvilea viwiliwili. Lakini je, tunawalea watoto wetu kiroho pamoja na viwiliwili, au tunashughulika zaidi na viwiliwili tukaacha kujishughulisha na kuwafundisha na kuwapa malezi na vyakula vya roho? Kwa sababu elewa kwamba anta birruhi la biljismi insan.
Mwanadamu unaitwa mwanadamu, unaitwa mtu kwa sababu ya roho. Lakini roho ikishaachana na kiwiliwili basi unabadilishwa jina wewe. Huitwi tena mtu, unaitwa marehemu au almarhum. Na chakula cha roho ndiyo chakula muhimu, chakula cha kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, chakula cha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Hiki ndio chakula bora ambacho tunatakiwa tuwape watoto wetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba kila mmoja wenu ni mchunga hapa duniani na atakwenda kuulizwa kutokana na kile alichokichunga mbele ya Mwenyezi Mungu akhera. Je, tumeandaa majawabu sawasawa ya kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala juu ya watoto wetu na wake zetu? Vinginevyo, kama watoto wetu hatukuwapa vyakula vya roho, tukashughulika zaidi kuwapa vyakula vya mili, tufahamu kwamba watoto hawa watakwenda kutushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho yaumul qiyama.
Allah ni wake. Fanya mema mazuri duniani, athari njema ziache